Jana tumeweza kuishuhudia klabu ya Young Africans ikipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Baada ya hapo tukaona usiku akaanza kutoa barua ya kuweza kumuondosha kocha wao ni Pedro Gonçalves baada ya kuweza kusitisha mkataba. Timu sasa iko chini ya kocha msaidizi aliyekuwa kocha msaidizi na wamesema wataendelea mpaka mwisho wa msimu. Kama mchambuzi, pengine hii Yanga wamefikiria nini hasa hadi kuweza kufikia hatua ya kumuondosha kocha ili hali timu ikiwa inaongoza ligi na bado akiwa na matokeo mazuri ndani ya ligi?
Mimi nadhani kwamba Young Africans wachokitazama kwanza, cha kwanza hawajatazama matokeo ya mechi ambazo wamecheza, kwa sababu kama wangeangalia matokeo ya mechi ambazo wamecheza, Young Africans sasa hivi ana unbeaten 40, hajapoteza ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi nadhani walichokitazama zaidi viongozi wa Yanga ni style of play ya team, na nadhani hata mwanzo wa barua ambayo iliwekwa hapo awali walipofanya tathmini ya timu yao waliainisha wazi kwamba wamepitia mapitio yote na wamebaini kwamba kuna tatizo kwenye eneo la pitch, kwa maana ya timu haiflow vizuri, na nadhani kutokuweka hizo sababu sasa hivi kwenye barua ambayo wameiandika jana hakutakuwa kuna shida, kwa sababu tayari ushaziainisha hapo mwanzo. Lakini naungana na viongozi wa Yanga kwa sababu ninachotazama kitu kimoja. Kuna somewhere nishasema Young Africans wana timu nzuri sana, lakini wana mwalimu wa kawaida, lakini watu hawakuweza kunielewa. Nilichokuwa naonyesha ni kwamba Young Africans ukitazama inavyocheza sasa hivi ni tofauti ambavyo kwa tukitazama ikicheza chini ya mwalimu Gamondi, chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Style of play ya timu imepotea kwa sasa hivi kwa Young Africans. Nini maana style of play? Style of play ni identity ya timu, kwa maana kile kinachokutambulisha wewe. Kwa mfano, zamani Simba Sports Club ilikuwa na mpira biliani, kwa tunafahamu hiyo ni identity ya club kwamba unapoenda kucheza na Simba lazima utakutana na mpira biliani. Lakini Young Africans ilikuwa inagusa achia twende kwao. Yes, Young Africans ilikuwa na kampa kampa tena ya mwalimu Hans. Young Africans hii ilikuwa na ile ukibana tunafungua. Kwa hiyo chini ya makocha waliopita wameshindwa huyu aliokuja sasa hivi ameshindwa kufikia level za makocha waliopita, kwa sababu ukiangalia hata jinsi ambavyo timu inavyocheza sasa hivi, kuna wakati timu inashinda kwa uwezo wa wachezaji binafsi. Kwa mfano, unaona kuna mechi ya Young Africans anashinda kwa uwezo wa Pacome Zouzoua, kuna mechi ya Young Africans inashinda kwa juhudi za Max Nzengeli, kuna mechi ya Young Africans anashinda kwa uwezo wa wachezaji wote overall. Lakini ni kama wachezaji wana mezo na mbinu za walimu. Kwa sababu gani? Mwalimu anapokuwa na hapa mbinu nyinyi, lazima ajitahidi kubadilisha approach kila baada ya dakika. Kwa mfano mechi ya jana dhidi ya KMC, ile mechi ilikuwa ni rahisi sana kwa Young Africans, lakini wao ndo walifanya kuwa ngumu, hususan mwalimu kutokana na approach alikuwa alioingia nao kwenye mchezo ule. Kwa mfano tungeiona Yanga ya Miguel Gamondi jinsi ambavyo KMC walikuwa wanazuia vile, basi tungeshuhudia goli 5 mpaka 6. Na tushashuhudia hizo orodha za hizo timu ambazo zilikuwa za defense wakala mkono mkono, walikuwa wanashuhudia. Kwa hiyo hawakutazama matokeo overall kwa maana ya kashinda ngapi, kashinda ngapi, ka draw dhidi ya nani, kashinda dhidi ya nani. Lakini kingine ambacho kinamkosa sana mwalimu Pedro Gonçalves, kwanza imekuwa hana uhakika kwenye aina ya hesabu anazozifanya. Kwa mfano jana kulikuwa hakuna haja ya kumtoa ya Okwase Otola kwa sababu ni mtu ambaye kaushika mchezo na mchezo kuenda vizuri, lakini kamtoa na kaweza kumuingiza Boba Jamii. Yani unatoa beki unaweka winga, afu mtu aliyokuwa winga unamrudisha beki, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Young Africans sasa hivi wanachokihitaji kama viongozi, wanahitaji style for play kwenye timu yao, yani irejee ile rhythm ya timu ambayo wanaifahamu na sio matokeo.
Sawa, Da Young Africans sasa imeachana na kocha wake. Kwa sasa haina kocha mkuu mpaka msimu mpya utakapoanza watapata kocha. Unadhani ni athari zipi kama timu ambayo huenda inapaswa kuchukua tahadhari ya mapema kuweza kuhakikisha kwamba haiendi tena kupoteza nafasi yake ambayo ipo kwa sasa ya kuelekea ubingwa?
Ya athari sidhani kama zitakuwepo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unajua hata waliokuwepo sasa hivi ni pia wameshakuwa wenyeji wa benchi la ufundi. Wana mwalimu Morin ambaye aishahudumu Yanga pale kwa muda, akaweza kuondoka akarudi Somalia akanafundisha timu yake kule, lakini ameweza kurejea tena Young Africans kama kocha msaidizi namba 2, namba 3. Lakini wana Patrick Mabedi ambaye yeye alisimamia Young Africans kwenye mechi ya Silver Strikers, uliona jinsi ambavyo timu ilivyokuwa ilibadilika, jinsi ambavyo ilikuwa inacheza. Kwa hiyo katika mechi 9 ambazo zimebaki za msimu huu, pengine Young Africans wameamini hao wanatosha kwenye mechi 9 hizi ambazo zimebaki, sio kwenye msimu unaokuja, kwenye mechi 9 hizi zilizobaki Young Africans wanaamini hawa watu wanatosha. Na mimi binafsi pia naamini wanatosha kwa sababu mechi zilizobaki Ni mechi moja tu ndio crucial game ambayo ni ya Azam FC. Hawa wengine waliobaki wapo nao level tofauti. Kwa hiyo na iangalia katika hizi mechi tisa zilizobaki wana deserve wao makocha wawili, na nategemea kuona rotation pia kikosi kwa wengine ambao kwa kupata nafasi wakacheza. Wana mechi tisa za kumaliza msimu, wana Dodoma, wana Coastal Union, wana Dodoma Jiji, lakini pia wana JKT Tanzania, CRDB Federation. Unaona jinsi gani atadeserve ni wao, lakini naamini hakutakuwa kuna athari kubwa kwa sababu wamefanya maamuzi mwishoni mwa msimu. Kama angefanya maamuzi katikati mwa msimu, kwa maana ya kabla ya kukutana mechi za Simba na Azam, ingekuwa na athari kubwa, kwa sababu angekuja ambaye angekuja au ambaye angekaimu asingekuwa na approach ambayo kaingia nayo mwalimu Pedro. Kwa hiyo nadhani maamuzi yamefanywa wakati sahihi, kwa sababu wasingeweza kufanya maamuzi wakati ule, kwa sababu tayari mbele yao walikuwa na mechi wana mechi ngumu ambazo zilikuwa ni zina profile kubwa. Kwa mfano Azam wacheza na Simba, uliona namna gani timu ambazo mechi ambazo zilikuwa zinawasumbua sana, lakini kwangu mimi naamini waliobaki hawa sasa hivi katika hizi mechi tisa zilizobaki wana uwezo wa kuisaidia timu na pengine ikabakisha ubingwa Jangwani, lakini kwa maamuzi waliofanya wapo sahihi sana, kwa sababu hata mimi pia nishazungumza nikasema kwamba kwa jinsi ambavyo Yanga anacheza, wakija kukutana na mpinzani ambaye yupo sharp muda wote itawasumbua sana. Tumeona kwa KMC ni timu ambayo ina pointi 9 tu katika mechi 21, lakini angalia jana jinsi ambavyo game imeonekana na kutokana na wao wenyewe, kwa sababu majukumu ni kwa wachezaji ni mengi sana. Max mara anacheza namba 7, namba 11, mara anacheza namba 6, mara anacheza namba 8. Bado inakuwa ni ngumu sana, wachezaji wanakuwa na majukumu mengi. Kwa hiyo nafikia stage wanachoka na majukumu waliopewa ni mengi. Kwa hiyo mimi nadhani kama Young Africans wanahitaji kupata mwalimu ambaye atarudisha ile style of play ya timu au ile rhythm ya timu irudi, basi wanapaswa wakae watulie na wampate mwalimu kabla ya msimu kuanza, yani aende na timu pre-season, akae nayo, afanye usajili kwa kiasi kikubwa, usike nayo ili asije kupata cha kuzungumza, itawasaidia sana.
Sawa. Tukimaliza na hili hapa, wewe kama mchambuzi na mzoefu wa masuala ya soka, timu kubwa kama hii inapofanya maamuzi magumu kama haya, ikiwa katikati kabisa ama ikiwa na matokeo mazuri, pengine tutarajie nini ama tutegemee kuona nini sasa ndani ya timu baada ya maamuzi magumu kufanyika, timu kwenda bila ya kiongozi?
Kikubwa ambacho tutegemea kukiona kwenye msimu unaofuata ni mabadiliko. Unajua kwa sasa hivi Young Africans kuna namna fulani hivi imedrop kwa performance. Si kama wachezaji wao wamechoka sana kwa maana wametumika, hapana. Ila kuna muda timu inakuwa mbaya kutokana na approach pia za mwalimu. Kuna muda timu inakuwa nzuri kutokana na approach pia za mwalimu. Kwa hiyo nadhani msimu unaofuata tutegemee kuona kitu kizuri, kwa sababu kama tu Yanga atafanya usajili wa mwalimu ambao wanaamini huyu atakuwa na ile culture ya kucheza mpira mzuri ambao sisi tunautaka kama viongozi, na imani itakaa vizuri. Lakini kama utafanya pia uharaka kumleta mwalimu mwingine kwa sababu tu kwamba msimu umekaribia kuanza, kinaweza kikatokea hichi hichi. Kwa bahati mbaya sana Young Africans wamepata pressure kubwa kutokana na ubora wa mpinzani wao Simba Sports Club ambao kauonesha kwa hizi mechi za karibuni na jinsi ambavyo wanaendelea kuonesha, na maana shida imekuwa kubwa sana. Na ile mechi ya Simba ambayo Young Africans waliweza kufungwa na ile mechi pia 2-2 zilikuwa ni mechi ambazo tayari Young Africans ni kama ilikuwa anatembea na barua kwenye begi, kwa maana ya muda wote tunamfuta kazi, lakini waliona kama tukimfuta kazi kwenye mechi ya Simba tutaonekana tumemfuta kazi kwa sababu tumedraw na Simba, tutaonekana tumemfuta kazi kwa sababu tumefungwa na Simba. Kwa hiyo wataonekana kama Simba ndio amemfukuzisha kocha Pedro. Kwa hiyo nadhani wali take time kuangalia pengine itabadilika katika hii mechi, lakini ilikuwa ni lazima afukuzwe. Kwa hiyo nadhani kabla kumfuta kazi mwalimu Pedro, Young Africans walikuwa wamejiandaa kabisa kuishi bila mwalimu Pedro. Young Africans kama uongozi nadhani walikuwa wamejiandaa kutafuta mwalimu ambaye atakuwa bora na sahihi kwao ili kuweza kuwasaidia msimu unaofuata. Lakini kwa sasa hivi wamefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu wamefanya maamuzi mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ndio maana nikapendekeza hapo awali kwamba kama wanataka kupata mafanikio msimu unaokuja, wahakikisha wanatulia kwenye uchaguzi wa walimu, wahakikisha mwalimu anamleta kabla msimu kuanza, kwa maana aende pre-season na timu pia, hata kwa namna moja ama nyingine pia katika usajili pia usike itawasaidia sana. Lakini kama watakupuka tena kuchukua kocha mwingine, kwa maana kwamba tuwai msimu, pia itaendelea kuwagharimu hivyo hivyo. Kwa hiyo hizo ndio athari ambazo zinaweza kutokea mbeleni, kwa sababu kama atachukua kocha ambaye atakuwa watachukua kocha kwa uharaka, kwa maana msimu unaanza, itawaathiri pia, kwa sababu wapinzani wao ambao wanaonyesha ubora wao sasa hivi, msimu unaokuja pia watakuja tofauti sana. Kwa hiyo watajikuta wanabadilisha makocha kutoka moja kwenda mpaka sita mpaka saba, kwa sababu mpaka sasa hivi Young Africans katika mwaka mmoja makocha sita. Kwa hiyo unaweza kuona Namna gani timu inakuwa ina uvumilivu. Hiyo yote kwa sababu uchaguzi wa makocha unakuwa hauzingatii utaratibu na utulivu pia.